Hamjambo na habari za asubuhi, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info popote pale mlipo, ikiwa ni ndani ya nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakaribisha tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo, hii ikiwa ni Jumatatu tarehe 27 Julai mwaka 2026. Tunafurahi kuanza na wiki mpya kwa kuletea habari muhimu za uhakika na zinazothibitishwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Telo Jelonga, asante sana kwa kuendelea kutuamini na kuwa sehemu ya familia Kivu News Info, na popote pale ulipo, karibu tuanze pamoja wiki wa kuletea habari zinazogusa maisha kila siku, usalama, siasa, uchumi na maendeleo. Na vile vile endelea kukumbusha tu kwamba kila siku Kivu News Info tuendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama leo ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya chochote kile kisha umesubscribe, like, comment na kushare. Na kulingana anasema kuchabone kueme vile vile na kupartager kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Basi karibu tuanze taarifa zetu za habari za asubuhi ya leo tukiwa pamoja. Hali ya usalama endelea kuzorota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako zaidi ya raia 50 wameuawa kikatili ndani ya kipindi cha wiki moja katika mashambulizi yanayohusishwa na waasi wa ADF. Mauaji yametokea katika eneo la Mangina lilopo wilayani Beni mkoani Kivu Kaskazini pamoja na eneo la Njia Panda wilayani Mambasa mkoani Ituri. Mashambulizi pia yamesababisha mamia ya familia kukimbia makazi yao na kutafuta hifadhi katika maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia na viongozi wa kijamii, waasi hao waliingia katika vijiji mbalimbali nyakati tofauti, wakishambulia wananchi waliokuwa mashambani, majumbani na wengine wakiwa njiani. Wakazi wanasema mashambulizi hayo yalifanyika kwa ghafla na kwa ukatili mkubwa, hali iliyozua hofu na sitofahamu miongoni mwa wananchi. Katika eneo la Mangina na vitongoji vinavyolizunguka, hali ya usalama imeendelea kuwa ya kutisha kutokana na uvamizi wa mara kwa mara wa waasi hao. Siku ya Alhamisi, miili mitatu zaidi iligunduliwa, jambo lilofanya idadi ya watu waliouawa katika eneo hilo kufikia 22. Miongoni walipoteza maisha ni fundi wa kituo cha Radio Televisio Pambazuko cha Mangina, tukio ambalo limegusa karibu kwa sekta ya habari na wakazi wa eneo hilo. Mashirika ya kiraia yanaeleza kuwa idadi hiyo inaweza kuongezeka zaidi, kwani bado kuna watu wengi wanaendelea kutoweka baada ya kutekwa na waasi wakati wa mashambulizi. Familia nyingi bado zinaendelea kuwatafuta ndugu zao huku zikihofia kwamba huenda nao wameuawa. Wakati huo katika eneo la Njia Panda wilayani Mambasa karibu na mpaka wa mkoa wa Kivu Kaskazini na Ituri, mashambulizi mengine yameripotiwa kusababisha vifo vya raia wasiopungua 25. Kwa mujibu wa taarifa za viongozi wa kijamii, hali ya ukusanyaji wa miili inaonyesha ukubwa wa janga hilo. Miili sita ilisafirishwa kuelekea Kivu Kaskazini kwa ajili ya mazishi, miili minane ikihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha kituo cha afya cha Njia Panda, huku miili mingine 11 bado ikiwa imelala porini kutokana na mazingira magumu ya usalama ambayo inazua waokoaji kufika katika maeneo yaliyoathirika. Viongozi wa kijamii wanasema kuwa baadhi ya vijiji bado haviwezi kufikiwa kutokana na hofu ya mashambulizi mapya, jambo linalofanya iwe vigumu kujua idadi kamili ya waliouawa, kujeruhiwa hao waliotekwa, wakihofia kuwa huenda idadi ya waathirika ikiendelea kuongezeka kadiri shughuli za utafutaji zinavyoendelea. Mashambulizi pia yamesababisha maelfu ya wananchi kukimbia makazi yao. Familia nyingi zimehifadhiwa katika shule, makanisa na vituo vya muda, huku zikikabiliwa na ukosefu wa chakula, maji safi, dawa na huduma nyingine muhimu za kibinadamu. Watoto, wanawake na wazee ndio wanaoathirika zaidi na hali hiyo. Kufuatia mauaji hayo, mashirika ya kiraia pamoja na watetezi wa haki za binadamu wamelaani vikali kile walichokiita kuchelewa kwa hatua madhubuti za kulinda wananchi. Wanasema kwa licha ya operesheni za kijeshi zinazoendelea dhidi ya ADF, bado makundi yanaendelea kuvamia vijiji na kuwaua raia bila kukumbana na upinzani mkali wa kutosha. Viongozi hao wametaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuongeza idadi ya wanajeshi wa FARDC pamoja na vikosi vinavyoshirikiana nao katika maeneo mengine Njia Panda na maeneo mengine yanayokabiliwa na tishio la ADF. Pia ametaka kuimarishwa kwa doria za usalama, ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia na ulinzi wa wananchi ili kuzuia mashambulizi mengine. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya usalama, mashambulizi hayo yanaonyesha kuwa waasi wa ADF wanaendelea kutekeleza mikakati wa kushambulia maeneo yenye shughuli za kilimo na uchimbaji wa madini kwa lengo la kusambaza hofu, kuvuruga shughuli za kiuchumi na kuwazuia wananchi kurejea katika Maisha yao ya kawaida. Hadi sasa operesheni za kuwasaka waasi hao bado zinaendelea katika maeneo mbalimbali ya Beni na Mambasa, huku mamlaka zikizidi kuendelea kufuatilia wahusika wa mashambulizi hayo. Hata hivyo, wakazi wa maeneo yaliyoathirika waendelea kutoa wito kwa kuchukuliwa hatua za haraka na madhubuti ili kurejesha usalama na kuwalinda raia dhidi ya mashambulizi yanayoendelea. Mamlaka za kijeshi katika mkoa wa Kivu Kusini zimekanusha vikali taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kuwa waasi wa muungano wa M23 wameuteka mji wa Mwenga pamoja na mji wa madini wa Kamituga. Jeshi linasema kuwa taarifa hizo si za kweli na linaeleza kuwa maeneo hayo bado yako chini ya udhibiti wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa kushirikiana na makundi ya kujilinda ya Wazalendo. Kwa mujibu wa viongozi wa kijeshi wa eneo hilo, hakuna mapigano makubwa yaliyoripotiwa katika miji ya Mwenga na Kamituga, wala hakuna askari wa serikali waliondoka katika maeneo hayo kama inavyodaiwa kwenye baadhi ya machapisho yanayosambazwa mitandaoni. Wanasema kuwa vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vinaendelea kushikilia nafasi zake na vinaendelea kutekeleza majukumu ya kulinda raia pamoja na mali zao. Taarifa hizo ni za uvumi, zilianza kusambaa katika saa zilizopita zikidai kuwa waasi wa M23 walikuwa wameingia katika miji hiyo na kuyadhibiti maeneo muhimu. Hata hivyo, mamlaka za jeshi zimesisitiza kuwa kuna ushahidi unaothibitisha madai na kwamba hali ya usalama katika Mwenga na Kamituga iko chini ya usimamizi wa vikosi vya serikali. Jeshi limewataka wananchi kuwa waangalifu na taarifa zinazochapishwa kwenye mitandao ya kijamii bila kuthibitishwa na vyanzo rasmi. Kwa mujibu wa jeshi, kusambaza taarifa za uongo kuhusu hali ya vita kunaweza kuzua hofu, taharuki na hata kuvuruga shughuli za wananchi za kawaida za wananchi. Viongozi wa kijeshi wameeleza kuwa FARDC kwa kushirikiana na makundi ya wazalendo vinaendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo yote ya kimkakati ya wilaya ya Mwenga ili kuzuia jaribio lolote la uvamizi kutoka kwa makundi yenye silaha. Wamehakikishia wananchi kuwa vikosi vya serikali viko tayari kujibu tishio lolote litakalojitokeza. Kwa upande mwingine, wachambuzi wa masuala ya usalama wanaeleza kuwa vita vya taarifa sana kupitia mitandao ya kijamii vimekuwa sehemu ya mgogoro unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mara nyingi taarifa zisizothibitishwa husambazwa kwa lengo la kuleta taharuki miongoni mwa wananchi au kupotosha hali halisi ya mapigano. Mji wa Kamituga unachukuliwa kuwa miongoni mwa maeneo muhimu ya kiuchumi kutokana na shughuli zake kubwa za uchimbaji wa dhahabu, huku Mwenga ikiwa eneo la kimkakati linalounganisha sehemu mbalimbali za Kivu Kusini. Hata hivyo, taarifa zozote kuhusu usalama wa maeneo hayo inaibua wasiwasi mkubwa wa wakazi na wafanyabiashara. Mamlaka zimehimiza wananchi kuendelea na shughuli zao za kawaida huku wakifuatilia taarifa zinazotolewa kupitia vyombo rasmi vya serikali na jeshi. Zimeongeza kuwa operesheni za kuhakikisha usalama zinaendelea katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kusini na kwamba hadi sasa Mwenga na Kamituga bado viko chini ya udhibiti wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na makundi ya wazalendo. Shirika la Nouvelle Société Civile Congolaise katika utawala wa kimila wa Babila Babombi wilayani Mambasa mkoani Ituri limelaani vikali mashambulizi yanayohusishwa na waasi wa ADF NALU dhidi ya raia baada ya zaidi ya watu 119 kuuawa tangu mwanzoni mwa mwaka 2026. Shirika hilo pia limetoa wito kwa serikali na vyombo vya ulinzi kuimarisha usalama na kulinda wananchi waendelea kuishi chini ya hofu ya mashambulizi ya mara kwa mara. Katika taarifa iliyotolewa siku ya jana Jumapili tarehe 26 Julai, shirika hilo limesema kuwa wimbi la mauaji imeendelea kusababisha familia nyingi katika maombolezo ya huzuni, huku hali ya usalama ikizidi kuwa mbaya katika maeneo mbalimbali ya utawala wa kimila wa Babila Babombi. Kwa mujibu wa takwimu zilizowasilishwa na shirika hilo, kati ya mwezi Januari hadi Julai mwaka huu, zaidi ya raia 119 wameuawa katika mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na waasi wa ADF NALU. Shirika hilo linasema idadi hiyo inaendelea kuongezeka kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara yanayolenga vijiji vya wakulima na maeneo ya pembezoni. Mashambulizi ya hivi karibuni zaidi ilitokea kati ya tarehe 22 na tarehe 23 Julai katika kijiji cha Mabembe Bela na Bangole ambako watu wasiopungua 27 waliuawa ndani ya masaa 28 pekee. Kwa mujibu wa viongozi wa jamii, waathirika wengi walikuwa raia waliokuwa wakifanya shughuli zao za kila siku wakati waliposhambuliwa na waasi hao. Shirika hilo limeeleza kuwa mashambulizi haya yameacha familia nyingi zikiwa zimepoteza wapendwa wao, huku wengine wakilazimika kuyahama makazi yao na kukimbilia maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi. Wanawake, watoto na wazee ndio wanaotajwa kuathirika zaidi na hali hiyo. Shirika hilo la Nouvelle Société Civile Congolaise limetoa pole kwa familia zote zilizopoteza ndugu zao na jamaa zao pamoja na jamii nzima iliyoathiriwa na mashambulizi hayo. Vilevile limewataka wananchi kuendelea kushirikiana na vyombo vya usalama na kwa kutoa taarifa mapema kuhusu mienendo ya watu wenye silaha na kuimarisha mifumo ya tahadhari ndani ya jamii hii. Shirika hilo pia limewasihi wananchi kuwa waangalifu dhidi ya kusambaza taarifa zisizothibitishwa ambazo zinaweza kuongeza hofu au kuvuruga juhudi za kulinda usalama wa raia.
Badala yake limehimiza matumizi ya taarifa kutoka kwa mamlaka rasmi na viongozi wa kijamii. Katika taarifa yake, Nouvelle Société Civile Congolaise limekosoa pia kile kinachokiita kuchelewa kwa uingiliaji wa vikosi vya FARDC wakati wa mashambulizi ya ADF NALU. Kwa mujibu wa shirika hilo, kuchelewa huko kumekuwa sababu inayochangia kuongezeka kwa idadi ya vifo pamoja na uharibifu wa mali za wananchi. Viongozi wa shirika hilo wamesema kuwa mara nyingi vikosi vya usalama hufika katika maeneo yanayoshambuliwa baada ya waasi kuondoka, hali ambayo imeendelea kuwapa nafasi ya washambuliaji kutekeleza mauaji na kutoweka bila kuzuiliwa. Kutokana na hali hiyo, shirika hilo limemtaka gavana mpya wa mkoa wa Ituri kufanya ziara ya haraka katika utawala wa kimila Babila Babombi ili kujionea mwenyewe ukubwa wa tatizo la usalama na kusikiliza kilio cha wananchi. Shirika hilo linaamini kuwa ziara hiyo inaweza kusaidia katika kupanga mikakati madhubuti ya kurejesha amani na kuimarisha ulinzi wa raia. Vilevile limezitaka mamlaka za kijeshi na vyombo vya usalama kuongeza operesheni dhidi ya waasi wa ADF kwa lengo la kuvunja kabisa uwezo wao kushambulia wananchi na kurejesha utulivu katika maeneo yote ya wilaya ya Mambasa. Kwa mujibu wa Nouvelle Société Civile Congolaise, utawala wa kimila wa Babila Babombi unaendelea kuwa miongoni mwa maeneo yanayoathiriwa zaidi na mashambulizi ya ADF tangu kuanza kwa mwaka 2026. Wakazi wa eneo hilo waendelea kuishi kwa hofu, huku wakitoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka na madhubuti kumaliza tishio la makundi yenye silaha na kuhakikisha usalama wa raia unarejea katika eneo hilo. Gavana wa kijeshi wa mkoa wa Ituri ameagiza kukomeshwa mara moja vitendo vya unyanyasaji, utozaji wa fedha kinyume cha sheria na vizuizi haramu vinavyowekwa katikati ya barabara mbalimbali za mkoa huo. Uamuzi huo umetolewa kupitia waraka rasmi ulioanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii tangu Jumamosi tarehe 27 Julai, ukiwataka viongozi wa kijeshi, polisi na utawala wa maeneo mbalimbali kuhakikisha vizuizi vyote visivyo halali vinavunjwa bila kuchelewa. Kwa mujibu wa waraka huo, mamlaka za kijeshi na za kiraia zimepewa jukumu la kusimamia utekelezaji wa agizo hilo katika maeneo yote ya Ituri, huku zikitakiwa pia kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaobainika kuendelea na vitendo vya utozaji fedha kinyume cha sheria. Hatua imepokelewa na matumaini makubwa na mashirika ya kiraia pamoja na watumiaji wa barabara ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakilalamika vitendo vya askari na baadhi ya maafisa wa usalama wanaosimamia wasafiri na kuwatoza pesa bila msingi wa kisheria. Katika maeneo mengi ya Ituri, hususani kwenye barabara ya Bunia Kasenyi Nyakunde kwa Mwanda Mahagi na Aru, imekuwa kawaida kwa madereva wa pikipiki, magari, malori na malori yanayokusimamishwa katika vizuizi vingi na kutakiwa kulipa kati ya pesa za makongo 50,000 hadi 1,000 katika kila kizuizi. Katika baadhi ya sehemu vizuizi vimekuwa vikionekana karibu kila baada ya kila kilomita 5, jambo ambalo limeongeza gharama za usafiri na biashara. Madereva na wafanyabiashara wanasema hali hiyo imekuwa ikiathiri shughuli za kiuchumi, kwani fedha zinazolazimika kutoka katika kila kizuizi zimeongeza gharama za usafirishaji wa bidhaa na hatimaye kupandisha bei za bidhaa sokoni. Wananchi wengi wamekuwa wakieleza kuwa vitendo hivyo vimeendelea licha ya malalamiko ya muda mrefu. Hasira za wananchi zimeongezeka hivi karibuni katika wilaya ya Mahagi ambako vijana waliamua kuvunja baadhi ya vizuizi hivyo kwa nguvu na kupinga kile walichokiita ukusanyaji na uporaji unaofanywa kwa njia la usalama. Hata hivyo, polisi waliingilia kati na kuwatawanya waandamanaji hao. Baada ya tukio hilo, mashirika ya kiraia yalitangaza siku ya mji kufungwa maarufu kama Ville Morte kama njia ya kupinga vitendo vya rushwa na utozaji wa fedha usio halali. Wakati wa maandamano hayo ya amani, maduka mengi yalifungwa, shughuli za usafiri zilisimama kwa kiasi kikubwa, huduma nyingi za kawaida zikisitishwa, iliyosababisha kiwango cha hasara za wananchi dhidi ya vitendo hivyo. Ni baada ya shinikizo hilo ndipo gavana wa kijeshi alipoagiza kuondolewa kwa vizuizi vyote haramu na kufunguliwa kwa uchunguzi dhidi ya wahusika. Kufuatia agizo hilo, shughuli za biashara na usafiri zilianza kurejea katika hali ya kawaida katika baadhi ya maeneo. Saa 24 baadaye, mamlaka zilipanua utekelezaji wa hatua hiyo katika mkoa mzima wa Ituri. Makamanda wa jeshi, makamishna wa polisi, wasimamizi wa wilaya pamoja na meya wa mji wa Bunia wamepewa jukumu la kuhakikisha agizo hilo linatekelezwa kikamilifu. Wakati pia unaonya kuwa askari polisi au mtumishi yoyote wa serikali atakayebainika kuendelea kuweka vizuizi haramu au kuwatoza wananchi fedha kinyume cha sheria atafikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi ili kujibu tuhuma zinazomkabili. Mashirika ya kiraia yamepongeza hatua hiyo na kusema kuwa inaweza kusaidia kupunguza mateso ya wananchi pamoja na kuharakisha biashara na usafirishaji wa Ituri. Hata viongozi wa mashirika hayo wameeleza kuwa wataendelea kufuatilia utekelezaji wake kwa karibu. Wanasisitiza kuwa si mara ya kwanza kwa mamlaka kutangaza hatua kama hizo. Katika miaka iliyopita, magavana na viongozi mbalimbali wa kijeshi waliwahi kutoa maagizo ya kuondoa vizuizi haramu, lakini mara nyingi utekelezaji wake ulikuwa wa muda mfupi na vitendo hivyo vilirejea baada ya kipindi kifupi. Kwa wananchi wa Ituri wanasema mafanikio ya agizo hilo yatapimwa si kwa tamko lilotolewa, bali kwa utekelezaji wake na wa kweli na hatua zinazochukuliwa dhidi ya wale wote watakao maagizo ya serikali. Wana matumaini kwamba safari hii vitendo vya rushwa, utozaji wa fedha usio halali vitakomeshwa kabisa ili kurejesha uhuru wa usafiri na kuchochea maendeleo ya kiuchumi katika mkoa huo wa Ituri. Operesheni za utafutaji zinaendelea ili kuipata ndege ya shirika la Trasep Aviation ambayo ilipoteza mwelekeo tangu Ijumaa tarehe 24 Julai wakati ikifanya safari ya ndani kati ya mji wa Beni mkoani Kivu Kaskazini na Kasongo katika mkoa wa Maniema. Ndege hiyo yenye nambari ya usajili ilikuwa imebeba mizigo iliyokuwa ikipelekwa katika eneo hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kutoka vyanzo vya anga, ndege hiyo iliondoka katika uwanja wa ndege wa Beni majira saa 6 mchana kwa saa za eneo hilo ikiwa katika safari yake ya kawaida. Hata hivyo, takriban saa 1 baada ya kuruka, rubani alitoa taarifa kupitia mawasiliano ya redio kuwa ndege nyingine ilikuwa ikipita katika njia hiyo, ikieleza kuwa ndege yake ilikuwa imepata hitilafu ya injini. Kutokana na hiyo, rubani pamoja na wafanyakazi wenzake walikuwa walifikiria kufanya kutua kwa dharura katika uwanja wa ndege wa Walikale ili kuepusha ajali. Lakini baada ya mawasiliano hayo ya mwisho, hakuna taarifa nyingine iliyowahi kutolewa kutoka kwa ndege hiyo. Kwa mujibu wa mamlaka za anga, ndege hiyo haikufanikiwa kufika katika uwanja wa Walikale wala haikuwasili katika eneo lake la mwisho lilopangwa, jambo linalozua wasiwasi mkubwa kuhusu hatma ya chombo hicho pamoja na wafanyakazi waliokuwa ndani yake. Vyanzo vya uwanja vya ndege vinaeleza kuwa ishara ya mwisho ya mfumo wa emergency ambayo hutuma taarifa za mahali ilipo ndege wakati wa dharura ilionyesha kuwa ndege hiyo huenda ilikuwepo katika eneo la Kichanga kaskazini mashariki mwa Walikale katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Kutokana na taarifa hiyo, juhudi za utafutaji zimekuwa zikielezwa zaidi katika eneo hilo, ingawa shughuli hizo zinakabiliwa na changamoto za mazingira ya misitu minene, milima pamoja na hali ya usalama inayotokana na uwepo wa makundi yenye silaha katika baadhi ya maeneo ya Kivu Kaskazini. Mamlaka za usafiri wa anga wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha kupitia kurasa zake rasmi kwa tangu Jumamosi asubuhi ndege ya kijeshi ya FARDC zimeanza kushiriki katika operesheni ya kutafuta ndege hiyo pamoja na wafanyakazi wake. Timu maalum ya uokoaji zinaendelea kufanya uchunguzi kutoka angani na ardhini ili kubaini eneo linapoangukia ilipotua kwa dharura. Kwa upande wake, kampuni ya Trasep Aviation imethibitisha kupotea kwa ndege yake, lakini haijatoa maelezo ya ziada kuhusu idadi ya watu waliokuwa ndani ya ndege hiyo wala hali ya mizigo iliyokuwa ikisafirishwa. Mamlaka zimehakikishia wananchi kuwa operesheni ya utafutaji inaendelea hadi ndege hiyo ipatikane na ukweli kuhusu kinachoisibu ufahamike. Familia za wafanyakazi pamoja na wadau wa sekta ya usafiri wa anga wanaendelea kusubiri kwa wasiwasi taarifa rasmi kuhusu matokeo ya operesheni ya uokoaji. Hadi sasa chanzo halisi cha kutoweka kwa ndege hiyo hakijathibitishwa rasmi, ingawa taarifa zote zinaonyesha kuwa hitilafu ya injini ndiyo ilikuwa sababu ya rubani kutangaza hali ya dharura kabla ya kupoteza mawasiliano. Uchunguzi unaendelea mara tu baada ya ndege hiyo kupatikana ili kubaini kuwa usahihi kilichosababisha tukio hilo. Kiongozi wa upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Delly Sesanga amesema kuwa hakuna suluhisho la kudumu linaloweza kupatikana kwa mgogoro wa usalama endelea nchini ikiwa mchakato wa amani utaendelea kuwaondoa wahusika wakuu wa vita, wakiwemo makundi yenye silaha yanayopigana mashariki mwa nchi. Akizungumza kuhusu juhudi za kutafuta amani nchini, Sesanga amesisitiza kuwa njia pekee ya kumaliza mgogoro huu ni kuandaa mkutano wa kitaifa wa mazungumzo utakaokutanisha wadau wote bila ubaguzi. Kwa mujibu wake, viongozi wa kisiasa, makundi yenye silaha, asasi za kiraia pamoja na wawakilishi wengine wa jamii wanapaswa kukaa pamoja ili kujadili kwa uwazi chanzo cha mgogoro na kutafuta suluhisho la pamoja. Kiongozi wa upinzani amesema kuwa kuwacha waasi nje ya mazungumzo ya amani ni kosa kubwa la kimkakati. Anaamini kuwa haiwezekani kumaliza vita kwa kuzungumza na upande mmoja pekee, huku wale wanaoshiriki moja kwa moja katika mapigano wakiachwa nje ya mchakato huo. Kwa maneno yake, alikioji mantiki ya kujaribu kutafuta ya kutatua vita kwa kuwashirikisha wanaopigana. Amesema kuwa mazungumzo ya kweli yanapaswa kwa kuhusisha wale wote wenye silaha ili kufikia makubaliano yatakayoweza kutekelezwa na pande zote. Sesanga pia amesema kuwa mazungumzo hayo hayapaswi kuishia katika makubaliano na pande zote mbili, bali kati ya Rais Felix Antoine Tshisekedi na muungano wa waasi wa M23, bali yanapaswa kuwa ya kitaifa na jumuishi, yakiwakutanisha wadau wote wanaohusika katika mzozo wa kisiasa na kiusalama nchini. Kwa mujibu wa mwanasiasa huyo, ramani ya kufikia amani inapaswa kuwa kuwahusisha viongozi wengine wenye ushawishi mkubwa katika siasa za DRC, ikiwemo rais wa zamani Joseph Kabila, kiongozi wa waasi M23 Corneille Nangaa, pamoja na viongozi wengine wa upinzani, mashirika ya kiraia na makundi mbalimbali ya kijamii. Lengo, amesema, ni kuwakusanya mezani wote wenye malalamiko kuhusu hali ya sasa ya nchi, ikiwa ni pamoja na Pamoja na wajadili mustakabali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuweka misingi ya amani ya kudumu. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa kuandaliwa kwa jukwaa la mazungumzo ambalo lingewaondoa AFC M23 Joseph Kabila na muungano wa kisiasa Sauvons la RDC, Delly Sesanga alikataa kabisa wazo hilo. Amesema kuwa mazungumzo ya kuchagua washiriki yataweza kutoa suluhisho la kweli kwa changamoto za amani, usalama na utulivu nchini. Kwa mtazamo wake, mchakato wowote wa amani unalenga mafanikio lazima uwe na uwazi na usio na ubaguzi, kwani kuwatenga baadhi ya wahusika kutasababisha migogoro kuendelea badala ya kumalizika. Senga amesisitiza kuwa kubaini ukweli wa kisiasa ni hatua muhimu katika kutafuta amani. Amesema viongozi wanapaswa kuwa na ujasiri wa kukiri kwamba suluhisho la mgogoro wa DRC linahitaji mazungumzo yanayojumuisha wahusika wote bila kujali tofauti zao za kisiasa au kijeshi. Kauli za Delly Sesanga zinakuja wakati ambako juhudi mbalimbali za kidiplomasia zinaendelea ndani na nje ya nchi za kutafuta suluhisho la mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mjadala kuhusu mfumo wa mazungumzo ya kitaifa ikiendelea kugawa maoni kati ya wanasiasa, mashirika ya kiraia na jumuiya ya kimataifa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuimarisha juhudi zake za kidiplomasia katika kutafuta suluhisho la mgogoro wa usalama unaendelea mashariki mwa nchi. Katika hatua hiyo, ujumbe maalum wa rais ambaye pia ni waziri wa ushirikiano wa kikanda Floribert Anzuluni Shilokechi alifanya ziara ya ngazi ya juu nchini Angola na Guinea na Ikweta kati ya Ijumaa tarehe 24 na Jumamosi tarehe 25 Julai. Lengo la ziara hiyo ilikuwa ni kuwasilisha ujumbe maalum wa Rais Felix Antoine Tshisekedi kwa viongozi wa mataifa hayo kuhusu hali ya usalama katika eneo la Maziwa Makuu, hususan mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa kitengo cha mawasiliano cha Wizara ya Ushirikiano wa Kikanda, mazungumzo yote yalifanyika kwa yalijikita katika changamoto ya kiusalama zinazoendelea kulikumba eneo la Maziwa Makuu pamoja na kutafuta namna ya kuimarisha ushirikiano wa kikanda ili kurejesha amani katika mashariki mwa nchi. Katika hatua ya kwanza ya ziara hiyo, Floribert Anzuluni alipokelewa na mjini na Luanda na rais wa Angola Joao Lourenço katika ikulu ya rais, akiwa amewakilisha Rais Tshisekedi akimkabidhi Joao Lourenço ujumbe maalum wa siri uliotumwa na mkuu wa nchi ya DRC. Ingawa mazuio ya ujumbe huyo hayakuwekwa wazi kwa umma, Wizara ya Ushirikiano wa Kikanda imeeleza kuwa viongozi hao walijadili hali ya usalama inayozidi kuwa tete mashariki mwa DRC pamoja na nafasi ya nchi za ukanda katika kusaidia juhudi za kurejesha amani. Baada ya kumaliza ziara yake nchini Angola, mjumbe huo maalum alielekea mjini Malabo nchini Guinea kwa ya Ikweta akiwa amebeba ujumbe mwingine wa Rais Felix Antoine Tshisekedi kwa rais wa nchi hiyo ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Kati CAC. Kutokana na kutokuwepo kwa rais, ujumbe huu ulipokelewa na waziri mkuu wa Guinea na ya Ikweta ambaye alimkaribisha mjumbe maalum wa DRC kwa niaba ya serikali ya nchi huyo. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ushirikiano wa Kikanda, Floribert Anzuluni alimshukuru waziri mkuu wa Guinea na Ikweta kwa mapokezi mazuri aliyopata pamoja na umuhimu uliotolewa kwa ujumbe wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Kinshasa inaeleza kuwa ziara hizi ni sehemu ya mkakati mpana wa kuimarisha ushirikiano na mashauriano na viongozi wa mataifa ya Afrika ya Kati na eneo la Maziwa Makuu kuhusu namna ya kushughulikia mgogoro na changamoto za usalama zinazoendelea mashariki mwa nchi. Katika miezi ya hivi karibuni, serikali ya DRC imeongeza mawasiliano ya kidiplomasia na nchi jirani pamoja na mashirika ya kikanda kwa lengo la kuimarisha ushirikiano katika kupambana na makundi yenye silaha na kurejesha utulivu katika mikoa ya Kivu Kaskazini, Kusini na Ituri. Kinshasa inaamini kuwa ushiriki wa CAC pamoja na nchi jirani na washirika wa kikanda ni muhimu katika kuunga mkono juhudi za kisiasa na kidiplomasia zinazolenga kupata suluhisho la kudumu kwa mgogoro unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ziara pia inafanyika wakati juhudi mbalimbali za kikanda na za kimataifa zinaendelea kuhamasishwa ili kuimarisha mazungumzo ya amani, kupunguza mvutano wa kiusalama na kuweka mazingira yatakayowezesha kurejea kwa utulivu na maendeleo katika maeneo yaliyoathiriwa na vita mashariki mwa nchi. Asante sana mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Ni hapo ndipo tunafika mwisho wa taarifa yetu ya habari ya asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumatatu tarehe 27 Julai mwaka 2026. Tunashukuru sana kwa kuchagua kuwa nasi kupitia Kivu News Info mwanzoni mwa wiki hii. Tunaamini habari tulizokuletea zimekupa picha halisi ya matukio yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kando ya Maziwa Makuu, na vile vile tuendelee kuendelea kufuatilia kupitia majukwaa yetu mbalimbali ya kidijitali kwa habari za uhakika zinazothibitishwa na zinazokufikia kwa wakati. Basi kwa niaba ya timu nzima ya Kivu News Info na kutakia asubuhi njema na yenye mafanikio na baraka tele katika shughuli zako za kila siku. Mimi ni Teloje Lulonga, asanteni sana kwa kuwa nasi na kutana tena katika taarifa zetu zijazo, na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki na ibariki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa heri.